Laika, nimetoka na huku chini, niko na shida. Nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia hata kama 50 bob. Sijakula yani, niko njaa, niko na shida, sijakula chochote. Nilikuwa naomba kama unaweza kuwa na 50 bob unisaidie kwa sai.
Kwa saa hii sijafanya kazi, sina pesa.
Fadha, hata 20 bob tu kama uko nayo unaweza nisaidia.
Kwa saa hii sina.
Okay, asante, nimeshukuru.
Hey, wako na bwana, umeanza kazi kitambo.
Wewe wacha udaku bwana.
Eh.
Nini?
Yaani nawe bwana, yaani unataka hata mshahara bwana, ipenge pia hapa kwanza.
Na wewe fanya kazi bwana, acha kunichochea bwana.
Lakini bwana unajua acha nikwambie.
Wewe ndio ufanye kazi bwana.
Oleko ya kasi yo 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 yo. Oleko ya kasi masarari ye. Ola ninyo. Acha redio yenyewe. Wonderful. Hmm? Oh, nani ananipigia simu tena hii? Hey, Nafula. Orie? Ati nini? Nafula, unajua sometimes indakana mnanielewa. Juzi nimenunua unga korokoro mbili. Ati mmeshakula ugali imeisha kitambo. Siku mbili unga korokoro mbili. Ati Nyuti? Nyuti alisonga ugali asubuhi. Ako wapi? Mpe simu. Nyuti. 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 Ati ulisonga ugali asubuhi? Kwa nini? Kwanza mama yako anasema ati umesonga ugali korokoro moja. Peke yako ulikuwa unakula ugali hiyo korokoro moja ya nini? Nyinyi inatakana muelewe baba yenu anahangaika kule kufanya kazi. No, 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 no. Sasa no, no, no. Yene ina imperekeu. E imperekeu niyo. Yaani mtoto anasonga ugali asubuhi. Na venye mahindi imekuwa bei kali. Unga imekuwa bei kali saa hii. Anyway, sitaki Songa ajue ni kama tuko na shida nyumbani. Hebu acha ni relax. Relax hapa hivi. Ikiwa kazini, wacha wahangaike. Mimi hapa bora wananiletea chakula, githeri nakula, nini, vitu vitamu vitamu. Wacha wahangaike nyumbani venye wako.
Lakini sasa Wafula, acha nikwambie, naona kama rembo kaka rembo kanaitwa Nafula na naona pia unaitwa Wafula bwana. Sasa
Mzee, kwani wewe wataka vitu zote kale ni kangu.
kako ni kako. Lakini bwana mara ulikuwa na pasha tena ndio hiyo Nafula bwana.
Walai, aje nikwambie.
Ama umeona majina vile imeenda tu Wafula na Nafula inaenda kuchukua.
Sio kama wewe huwezi kujipea wataka nifanyaje? Hamna kitu ati majina mazee, chapa lugha.
Eh.
Wewe kama una lugha sasa unataka ufanyaje? Nikusaidie kivipi?
Hata niseme tu kama
Itabidi.
lakini naona pia
Acha tuone.
niachie lugha niachie tu tafadhali nakuomba. Najua uko na lugha, najua uko na lugha.
Siwezi, wewe ni mwanaume, mimi mwanaume. Siwezi, aje nikwambia kweli.
Kula tu na pasha wote wawili kweli.
Siwezi. Huyo ni wangu.
Wacha basi mimi nichape chape hapa.
Mapigi wewe. Wewe chapa kazi, acha udaku wewe.
Acha nichape chape hapa bwana. Bosi bosi atatupata.
Wewe chapa kazi, acha udaku.
Wewe Wafula. Hebu come come.
Yes boss.
Nataka hii kitu ing'arishwe.
Sawa.
Nataka hii mashini ing'arishwe sasa, nataka kutoka na mwenzenu tuende kazi. So just want it in 10 minutes time uko umemaliza alafu nitoke.
Boss, haina shida.
Ya, niharakishieni.
Hamna tatizo.
Simama ile yenye mnafanya alafu malizane na hii kwanza.
Sawa sawa boss. Yes.
Ndio.
Kamshahara tu ukiniongeza tafurahi sana.
Kamshahara.
Sawa chama madam. Yes.
Ati kamshahara tu. Ah, haina shida. Wacha nataka tu nioshewe na hao vijana gari alafu nikitoka nikirudi lazima utapata kitu.
Utanipea kitu?
Hata utashukuru shopping itakufanyia kidogo.
Nakuaminianga hapo sana mkubwa.
Ya,
Hata huyu madamu huwa namwamini kabisa.
sawa. But kazi otherwise
Hata waisi mimi kazi huku inaendelea tu vizuri.
ofisi iko sawa.
Ni redio makaa imeisha, mtanunulia yako kidogo.
Imeisha, tutakununulia.
Ya, asante sana.
Nitakusort na hiyo.
I think that one can haiwezi shindwa.
Alafu madamu nilikuwa nataka unisaidie kidogo.
Aje.
Huko nyumbani wameniambia chakula imeisha kabisa. Ungenipea tu hata 150 niwatumie, itakuwa mzuri kabisa.
Sawa, in a minute's time nakuletea. Nipe dakika 5 tu nikuletee.
Sawa mkubwa.
Oh, soon, what is my phone?
Sawa.
Nimtumie tu. Naweza niko na kutumia.
Unataka kumtumia?
Niko na kutumia.
Hebu nipatie. Oh.
Niko na mtumia.
Nitafurahia.
Sawa.
Sawa.
Nitumie kwa namba yangu madamu, nitafurahi kabisa.
Sawa sawa, natuma.
Ah, asante.
Sawa.
Napendanga hawa watu kabisa. Kwanza huyu Songo huyu. Huyu kijana Songo ako sawa. Lakini huyu mwingine huyu, ai, hiyo mbio ananipeleka hapa. Acha Mungu awabariki. Machox. Huyu anaitwa Machox mwenyewe. Wow, wacha wanipee. Okay.
Fegi, unaonaje huyu gavana Fujo atachukua kweli?
Wacha sasa nikupee maneno sasa. Wewe hujui maneno.
Leta msheneni sikie.
Unajua ground, huyu jamaa anaenda kuchukua kitu asubuhi mapema.
Mafegi mimi sioni.
Ai.
Wewe unajua siasa kweli wewe?
Wacha nikwambie. Unaona hii side ya kwetu. Wanaongea tu Fujo tano tena. Fujo tano tena.
Mimi sioni.
Na unajua hapa unajua yeye anakaa ngapi? 500, 500. Nani anaweza toa 500 anapea mtu sasa?
Kutoa toa sio tatizo. Wewe mwenyewe angalia, unaweza toa dono upei.
Ai, lakini hapana.
Hii ni siasa.
Unajua huyu jamaa anamweka pesa, alafu anakilingana. Labda atakosa je kupewa kura.
Kumwaga pesa sio tatizo. Inalingana. Watu wanakupenda ama wakupendi.
Wamama wote, watoto, ndugu jamaa tu wanasema tu Fujo tano tena. Yaani inakuja tu Fujo tano tena.
Lakini wewe mwenyewe utajionea, mimi ndio nakwambia Fujo hawezi faulu.
Huyu jamaa anafaulu bwana.
Ni aje?
Poa sana.
Hai, wanaume mafeki.
Machoka vipi?
Wasemaje Machoka?
Naona mnaongelea hapa mambo ya Fujo.
Nimetoka ku hit the music.
Sasa wacha niwafundishe siasa.
Tuambie tusikie kaka.
Fujo hakuna mahali anaenda.
Ah, wewe wacha zako bwana.
Mwambie wewe kaka, mimi
Fujo,
Huyu jamaa anachukua.
namwambia ukweli.
wacha sasa nikwambie.
Mafegi nakwambia ukweli.
Governor Fred ndiye anaenda kuchukua. Fujo anarudi nyumbani.
Fred Mugani. Fred huyu huyu.
Wewe unajua siasa kweli?
Fred huyu hapa juu. Ah, huyu hana kitu bwana.
Wewe hajui siasa wewe.
Sasa
Huyu hana kitu.
Mwambie ukweli asikie.
sera gani Fujo ako nayo? Fujo angalia barabara ya siku. Amekuwa last miaka 5 yote. Hakuna kitu amefanya.
Si nataka amalizie. Unajua kitu kianza Machoka, huwezi anza tu kitu na maliza. Unaanza pole pole, step by step. Ndio unamaliza kitu. Si ati unakuja tu hapo unamaliza tu mara moja kwani?
Mafegi wewe toka hapo, Mafegi wacha.
Watu hawajui siasa.
Hujui mambo ya siasa.
Wewe ona.
Miaka 5 amefanya nini?
Hey, ngoja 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 niwaambie. Nyi mko hapa mabishana siasa siasa. Wacha sasa niwapashe.
Hey baby.
Oh, wala si nimesahau kusalimia.
Semaje? Nashindaje?
Fula na Wafula. Hii imeingiana.
Anaje huyu mtoto mrembo jamani?
Ngoja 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 niwaambie. Sasa nyinyi mko hapa mwapiga siasa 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 huku siasa.
Yes.
Wacha niwapashe.
Tuambie.
Muona kule ndani. Mama mkubwa kelele, mama mdogo kelele, watoto kelele, hakueleweki.
Kwani tatizo ni nini?
Sasa wacha niwaambie. Unajua mimi ndio nimekaa hapa muda mrefu. Msinione bana nimekaa hapa hivi. Hii kazi ya gateman nimeifanya hapa.
Ndio.
Fujo ananitambua.
Umenunua ndege. Ah, oh, tuambie.
Wewe wacha, uko na wivu.
Oh, tuambie.
Sasa
Swali tu ameuliza umenunua ndege.
Hapana, wacha tuambie,
Jamani, tueleze.
nyinyi hamjakuja kwangu muone na nini?
wacha tuambie, eleza.
Msinione nakaa kwa gate mkafikiria mimi ni maskini.
Ilikuwa tu kuangalia.
Mnaona? Kama ni gorofa niko nayo. Kwanza mrembo, ukikuja kwangu, yani mali yote mimi nitakupa mimi.
Sawa, tunajua.
Tafadhali. Haya, sasa wacha niwaambie, nilikuwa nawaambia mambo ya Tuli.
Tunajua.
Kuna Tuli na kuna Tuli. Hao ni watu wangapi?
Wawili.
Alafu kuna Mkristo mmoja na Mkristo. Anapenda Mungu kabisa.
Kristo, mpenda Mungu yani.
Mche Mungu.
Yaani mlokole.
Na kuna mwingine mshetu.
What? Wasemaje?
Yaani mnashtuka ni?
Ati umesemaje?
Na vile ona, vile
Rudia.
Ati shetani.
navanga tu masuti.
Toka kwa hiyo story, toka kwa hiyo story.
Ai.
Nilikuwa naongea hapa tu.
Unajua karibu tushtuke roho zitoke.
Lakini bwana hapo machoka bwana, hapo machoka.
Nilikuwa naongea tu sasa. Hawa watu wawili hawaelewanangi. Mnaona?
We, mnafanya nini? Mnafanya nini we? Kazi yako iko wapi hapa? Rudi kwa geti haraka. Mimi mnaosha gari mnakuja maneno kuongea ile vitina vitina hapa. Hili gari nataka liende kambini saa hizi. We! Rudi jikoni haraka, toka hapa. Young cockroach wewe.
Ya mzee.
Ndio.
Hii mambo ya kura hii ni kama uko na wasiwasi nayo ama namna gani?
Ah, mimi sina wasiwasi.
Uko strong, si ndio?
Ah, hata tumechelewa tarehe ingefika mapema. Mimi najua nitapia.
Ah, lakini okay, usijali.
I'm just very strong, I have no problem.
Unajua kwa kila kitu lazima umtambulishe Mungu mbele.
Correct.
Na Mungu ndiye anaweza kila kitu.
And that one is known since then.
Yes, truly, Dad, I see leadership in you.
I'm very strong. I will do it.
Yeah, but the problem is here in your house.
Okay.
Yes, here in your house, leadership sioni.
How can I be a leader when my house is confused? You know better. Can you let us know how where the weakness is?
Na wewe ndio mkubwa, inafaa uangalie kila mahali hani.
Exactly, exactly.
The problem is you have never united your children with mama.
Is that the problem you have? As much as you're talking like that, now you are trying to spoil my votes. Look at you.
No, no, daddy, no, daddy.
Zawadi. What are you talking about? Surely we should peruse that issue and try to look at it before the day.
Mtoto. Yes.
Na inatakana usimame strong.
Nyinyi kama hamjui kilichowaleta hapa, nitawaonyesha leo. Mnacheza na kazi. Pepe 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 pepe, mnaongea nini hapa? Alafu kingine kiko pale kwa geti kimeketi hapa kinakuja hapa mchene. Wewe. Nikukute tena hapa. Harakisheni ile gari haraka. Ninataka liende kwa kampeni.
Boss, samahani.
Samani nini wewe? Wewe. Unaongelesha mimi?
Samahani boss.
Wewe, samani nini wewe? Wewe. Naweza kutandika saa hizi. Uko chini ya masharti ukiwa kwa hii boma. Kiangalie. We.
Nimesikia boss.
Wacha kuniangalia. Fanyeni kazi haraka. Sawa. Mtajua mliandikwa kazi. Mlikuja hapa, nataka kazi, nataka kazi. Na mpende msipende, Fujo ndio governor, baba yangu.
Yes boss, come tena.
Sasa hata naweza waongeza mshahara kidogo.
Yes boss.
Lakini mkileta maneno mengine hapa, mtaenda nyumbani bila kutumia miguu.
Ah boss, tumekusikia kabisa, hatuna tatizo na wewe.
Angalia, angalia. Look. Mwaga maji, mwaga maji bwana, mwaga maji. Mwaga maji hapa. Wewe.
Sasa huyu ametokea wapi? Huyu jamaa mimi simpendangi. Tafanya aje? Sasa unajua akikuwa hapa sasa inabidi tu ana unakaa tu kwa gate, hakuna kuongea na mtu.
Kingine ndio hiki huko. Wewe nikifika hapo nasimama.
Oh.
Stupid. Upende usipende, Fujo ndio governor.
But mheshimiwa Fred ukiona
Tano tena. Wewe. Fred nani? Fred nani?
Hapana.
Angalia hapa Fred. Fred nani?
Fujo tano.
Fujo, Fujo.
Mheshimiwa, please tafadhali, tafadhali.
Fred nani?
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Wewe. Fujo tano tena. Simama.
Fujo tano tena.
Simama.
Fujo tano tena mheshimiwa.
Simama.
Dada, kuhusu tu yale maneno nimekwambia juzi tu, we had a fight with my brother, our elder brother. Nashindwa tusiongee na huyu mama. Si mama yetu ama what?
Imagine.
About that, my honey has told me the whole story, the program of assembling us all is soon.
So we are going to solve that, but it's very bad manners to have a fight among brothers and sisters.
Sahii nazaongea juu mwenzangu hayuko. Unajua hata hakuangi vizuri. Sijui unamuona aje.
At that one, I've ever been telling you about her, and it's just because of the situation you can understand or you.
Anapenda mambo zingine. Hata saa hii niko sure ameenda magizani. Najua.
That one, I know you are a trusted figure to God. You do pray. Those things will go.
Kama si Mungu, kama si Mungu sijui.
I'm very sure. I'm very sure those things will go.
Fujo tano?
Tano tena.
Ruka juu kusema fujo tano tena.
Fujo tano tena. Fujo tano tena.
Hiyo ni mara tano. Haya, keti chini haraka. Nikukute unatoka hapa kwa kazi yako unaenda kusumbua wengine kule. Utajua uliandikwa kazi. Hili boma la governor. Na mtajua mjui. Fujo?
Tano tena.
Fujo?
Tano tena.
Fujo?
Tano tena mheshimiwa.
Are you also worried? I know she's your mother.
I'm very worried, man.
How can you be worried about your mother? Talk about your mother. She will understand you best, I know.
Ah, napenda huyu kijana. Zawadi nakupenda.
You see?
Thank you.
Indeed.
Nakupenda.
Thank you, mom.
So you are the unifier. You are the unifier. If you love your mother, you love your mother, real mother, put them together. You are a grown up.
But my relationship with my real mom, I think it's complicated.
I know how to cultivate. I will do it.
Do it.
Lakini Zawadi, usijali. Neno ni moto na moto itamchonga.
Do you hear that?
Yeah.
Yes.
Good.
Dad, I'm living with our youngest sister.
Wow.
Yes.
Nataka kuripoti kazini.
Yes.
So I've just left our workers wana clean gari, so naomba baraka zako nikiondoka.
Be blessed and don't forget our project, okay?
Yes, Dad.
Okay, na before hata uende si lazima tuombe.
Okay, thank you, mom.
Nataka tuombe.
Nashukuru, mom.
Sijui tutasimama tushukuru. Okay, wacha tuamini na tuombe. Baba wa mbinguni, nakushukuru kwa maana wewe ni Bwana. Niko naja mbele zako pamoja na familia yangu. Tunainua jina lako kwa maana wewe ni Yesu Kristo ndani ya maisha yetu. Niko na mume hapa ambaye baba anapigania hali ya uchaguzi. Namweka mikononi mwako. Katika hiyo hali yote upate kumuonekania. Pamoja na mtoto wangu Zawadi namweka mikononi mwako. Mungu wangu endelee kumtetea na kumpigania katika hali yote. Katika familia hii upate kutuonekania. Agiza mwangaza ipate kung'aa. Niko na mwenzangu ambaye hakutambui. Kila wakati ana mambo ambayo hayakuhusu. Katika njia za giza zote anatembea ndani baba kwa ajili ya kuangamiza hii familia. Hizo nguvu zote ninazing'oa nikizikemea kwa jina la Yesu, wache zipate kushindwa. Mungu kimuonekania nitasema ni asante. Hata katika Biblia ukasema ya kwamba katika kitabu cha Psalms 91 ukasema utatulinda wanao baba kutegemea. Ninajua utapata kutulinda na utapata kubadilisha huyu mwenzangu apate kukujua. Kwa maana wewe ni Mungu mtetezi, utatenda. Kwa haya tu machache naomba nikishukuru.
Amen. Dad, nashukuru kwa baraka zako. Thank you, mom.
Okay.
Okay.
My sister.
Yes bro.
You can go.
Na before uende, neema Yesu itoshe.
Yes.
Na ubarikiwe sana. Karibu.
We, mnafanya nini hapa? Hamjaenda kazi?
Tunaenda
Wapi mwenzako, ndugu yako wapi?
kule huko.
Wewe, mnafanya nini hapa? Saizi ni saa ngapi wote wajaenda kazi? Eh? Saizi ni saa ngapi? Saizi ni saa ngapi? Hata hiyo kazi hiyo inafaa tujue hiyo kazi itakuwaje? Mmepandishwa madaraka juzi na mnachelewa kwenda kazini. Oh, dad.
Dad, you see now? You see? Umejionea. Anatucommand ni kama kazi ni yake, ni kama alituajiri kazi.
We, my brother, usinipigie kelele.
Hold on, hold on,
This
Please.
hold on.
hii kazi niliandikwa na wewe ama niliandikwa na mwingine?
My son, my son.
Huyu kijana ni mdogo, nimemlea juzi, lakini ananipanda kwa kichwa daddy. Huyu kijana nitambomoa kama ndugu yangu.
Calm down, calm down, calm down, calm down. Come back, come back and sit.
Nenda kazi, toka hapa.
I'm not going.
Come back, come back. Come back.
You are not my employer.
Take your temper down. They are your brother and sister. So take it easy. We are going to solve these matters in a better.
Kumbuka huyu ni babako.
Please. You know.
Yeah.
And she's your mom.
Kumbuka huyu ni babako.
Sikiza. Usijaribu kuni.
You don't have to act like that. This is my home. You are my children. They are my wives. So respect.
Okay, mom, dad.
Yes.
Let us leave.
Please keep up with the project as your brother is commanding.
Tutapatana.
Lakini mjue fujo tano tena.
Ash.
Yes.
That is what I'm singing everywhere, and that's what you should keep up, okay?
Si ndio? Yes. Yes.
Very good.
Gavana tano tena.
Indeed, that is the statement you start with.
Nikiwaambia tuko na baba, mnasema hey, we.
Kumbuka bila heshima haiwezekani.
No, she's the main. She's the main.
Mwambie.
Please, take it easy and understand she's the main.
Mwambie.
Okay? Good. Nisikie huyu unaonekana kuwa mkali sana kwa wenzako, hata kwa mama, heshima utakosa. Nakwambia ukweli.
Dad,
Linda sana ulimi wako na akili yako, okay?
uliniambia take care kwa hii boma na discipline. Hiyo ni discipline.
Mimi nakucommand udiscipline. Lakini kama nimekupatia discipline ya kudharau mama yako, I'm very wrong. So you are also a boy who is going to marry when I want you to marry 10. I've married it.
I hope unamusikia.
Okay? So the discipline you are displaying means I'm the one directing you. So if I'm directing you to hate some of the family members, that's wrong. I'm only requesting that you carry out an honored discipline, okay?
Lakini dad, ulinipa mamlaka ya kupeana discipline kwa ndugu zangu ambao wamezaliwa nikiona hawawezi kunisomea.
Na mimi je?
Wewe unawaunga mkono, uko pamoja nao.
Na mimi je?
Okay, okay.
Mimi ni mama yao. Eh?
That is the discipline I wanted, but it should come from me.
Usinichanganye na mandugu zako. Mimi ni mama yako.
Okay?
Umezaliwa tu nikikuona hapa.
Get it?
Sawa, nimekubali.
Please.
Lakini mama,
The finger you are pointing at your mother is your own.
dad, mama yangu namjua.
Oh, so you don't want to recognize me as one
Mama yangu mimi namjua.
You see?
who is your father?
Ni hivyo tu.
I'm telling you, this is your mother. Please give total respect as your mother. The same likewise.
Asiponijua kwa mimi ndio first born hapa, anataka mimi ndio first born kwa hii boma. Nitamheshimu akiniheshimu, akinidharau na mdharau, akinipiga na chapa yeye.
Level of
Ujinga ndio sitataka.
Kijana, niangalie vizuri. Dawa yako ni kidogo tu. Ni kidogo. Laiti ungelijua. Ungeongea vile unaongea na haujui ile kitu unasema.
Daddy, wakati uliniambia nipeane discipline kwa hii boma, hiyo discipline inaanzia kwa kina nani ikienda kwa kina nani?
one, this is me to lay out the rules and guidelines of the discipline, which I gave you. You're only losing one line. That's why I'm saying calm down, listen to the discipline measures. You have to give to which levels of age.
So uchafu ifanyikenge tu nikiona.
Uchafu afanyikaje kama nimekupatia levels?
Mzee, nikuelewa kwake ni kugumu. Wachana tu naye. Unajua like mother like son.
Sikiza.
No.
Eh.
Hadi katika jina la Yesu Kristo.
You see?
Amen.
Umeanza kumkejeli Mungu, si unaona?
Maombi. Dad, si kwamba napinga maombi. Inafaa wewe kama kwa mfano kama wa Danieli, mara tatu kwa siku. Sio saa ya kukula maombi, saa ya kulala maombi, saa ya kazi maombi.
Hold on. Ngoja kidogo. Hello? Yes, Mr. Fumuliongo. Hali? Ehe. Oh yes, that is my stand. And I knew very well I'm to be praised everywhere in my county. So I know very well I'm going to go through. Oh, asante sana. Welcome. Thank you very much.
Sasa tano tena.
Hivyo.
So huyu najua ni yule ambaye
Fumuliongo, si unajua Fumuliongo?
daddy.
That is Fumuliongo ndio huyo.
Daddy. Nakwambia connection zako.
Ameshika huko North Rachuonyo.
Ameshika huko.
Very nice.
Nakwambia na mimi hapa kwa ground chini ninacheza.
County ni yangu.
Si watu wa kelele kelele kwa boma nikipiga kelele.
Ah, hata mimi nafurahia tano tena.
Good.
Dada, dada, naomba nikuone kidogo. Mambo, mimi naitwa Laika, nimetokelezea na huku juu. Nimeona ni kama naweza share na wewe, niko na story nimehofia, nimekutoroka hivi home. Sikuwa around, so kufika hivi nikapata wazazi wangu wote wameuawa. So ni mimi tu peke yangu, as in nimejaribu kuescape nikatoroka. So kuna venye yani hata hizi nguo kuna mmoja fulani huku hivi juu ameniokolea tu for security purpose, yani wasini notice juu bado wananiwinda, na nilikuwa naomba kama juu sina pa kuenda na bado wananitafuta, naweza enda na wewe kwenu ama naweza nisaidia?
Umesema wazazi wako wako wapi?
Wameuawa na watu wengine.
Hey, waliuawa? Umeenda kuripoti kwa polisi?
Wengine walikuwa wamevaa nguo zinakaa kama za
Hey boss, nimekujia mshahara wangu. Nimekaa miezi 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 nafanya kazi. Hata wenzangu wananishangaa. Wenzangu wananisukuma wanasema wanataka mshahara. Ndio maana yake nimekujia mshahara wangu.
Wewe kila wakati tunaongea tunaongea. Okay, members. Acha niongee na yeye hapa nje.
Wait, mshahara wa nini dad?
Ngoja anakuja kuambia.
Mshahara. Nani tena huyu mtu?
Wa ile siku, si ndio?
Ni nini ambacho wanaweza kuwa wanaongelelea?
Mimi ndio takana hata nikuzungu unakuwa karibu sana na baba yako. I hope unajua kitu ama
Kuna jambo fiche.
mzaya anaficha, si ndio?
Dad anatuficha. Ingelikuwa ni siasa tungehusishwa.
By the way, mzaya angetoka nje.
Lakini hii
Kuna kitu fiche tu vile umesema.
na wewe kwa sababu unakaa karibu na dad, lazima ukuwe umejua hii kitu.
Azi, nitauliza yeye.
Hey, uliza dad kwa sababu wewe uko karibu na yeye.
Nitauliza yeye. Hii imekuwa sasa hata mimi nimeshangaa hii nayo imezidi.
Alafu nikianza kuondoa uchafu kama hii, mnasema mimi ni mbaya.
Ah, si hivyo, hii nayo imezidi.
Hizi ndio uchafu ambazo mimi naondoanga haraka haraka, sichezangi nazo.
Na hii.
Mheshimiwa, wewe nakwambia hii maneno ilikuwa kati ya mimi na wewe.
Yes boss. Yeah.
Na sasa saa hii wewe unakuja tena kuingia, unataka kila familia member ajue.
Samahani boss. Ni venye imechukulia muda mrefu alafu unajua pia na vijana wangu wa mkono.
Na hiyo kazi mlimaliza yote kabisa huyo msichana huyo.
Okay, hatujamaliza but tuko almost ndio tunakaribia because kuna mtu ameniambia ameniona mahali fulani. Hivi tu karibuni nitakuwa nimempata.
Pesa zako by the hizo nakutumia leo. Correct? Lakini next time ukija hapa nataka details za huyo msichana.
Okay boss. Okay, sawa sawa.
Sawa sawa. Kama hutakuwa nazo, sitaki kuona tena hapa. Tena ukija mpaka unipigie simu nitoke. Unaona members wa familia yangu wanataka kujua plani katikati, na unajua wanawake na watoto wakijua mimi nitakufa bwana.
I'm sorry, it won't happen again.
Thank you.
So unataka nikusaidie aje?
Nilikuwa naomba kama unaweza ni host ama unaweza nisaidia.
Kama?
Unaweza nisaidia as in kama unaweza, sina hata pa kulala, sijakula, kama unaweza niweka, as in kama unaweza ni host, kama uko na any help unisaidie.
Okay, kwa saizi nitakupa hii uende ukule supper kwa hoteli. Tutaongea, tutakutana.
Nashukuru, Mungu akubariki. Asante, asante. Bye. Bye bye.
Bye.
Dark side, light this bitch up.